Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, Dr. Leonard Maboko amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya siku ya Ukimwi duniani ambayo Desemba Mosi hufanyika kila mwaka.
Zinatia moyo katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kwa wale ambao huwa wanafuatilia taarifa za habari, nafikiri tunaye ndugu yetu wa UNAIDS ambaye tutampa nafasi kidogo baadaye kuzungumza. Yule mtendaji mkuu, yani executive director wa UNAIDS duniani, kwenye shughuli za siku ya shughuli za kongamano la kisayansi ambalo lilifanyika kule Canada mwaka huu, alizungumza kwa habari ya kwamba moja ya nchi ambazo zimefanya vizuri ni Tanzania katika hasa kupunguza maambukizi mapya. Sasa nitoe tu maelezo machache kwamba kwanza tuna malengo yale tulikuwa tunasema ya 93. Sasa hivi tunasema 95 3. Kwa maana kwamba 95 ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanakadiriwa kuwa wana virusi vya ukimwi wanajua hali zao. 90 au 95, sasa hivi tunazungumzia 95. Ya pili ni kuhakikisha kwamba asilimia 95 ya wale wanaojua hali zao wameshaanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV. Lakini 95 ya tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanatumia dawa asilimia 95 wamefubaza virusi vya ukimwi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, George Simbachawene amesema kuwa kutakuwa na maonyesho ya wiki hiyo itakayoadhimishwa kitaifa mkoani Lindi, huku akiagiza mikoa yote kuandaa na kuadhimisha siku hiyo yenye kauli mbiu isemayo imarisha usawa.
Malengo makuu ya maadhimisho haya kwanza ni kutoa fursa ya kutathmini hali halisi na mwelekeo wa kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi kitaifa na kimataifa. Lakini pili, kuhamasisha viongozi na jamii kuendelea kutoa kipaumbele kwa ajenda ya kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi na kujumuisha katika mipango yao ya maendeleo. Lakini tatu, kutafakari changamoto na mafanikio, lakini pia kuimarisha mikakati mbalimbali katika kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe. Nne ni kutafakari na kutekeleza kauli mbiu mbalimbali zinazotolewa kila mwaka kulingana na vipaumbele vya kidunia na kwa kuzingatia muktadha wa kitaifa.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Ukimwi, Yusuf Lelele, akaeleza umuhimu wa siku hiyo.
Kuimarisha wananchi wote kushiriki maadhimisho haya muhimu katika kuwepo huduma mbalimbali ikiwemo upimaji wa VVU, tiba na ushauri.
Faustin Dodoma.